Hii injili nayo si nzuri, yaani inaachisha tu mtu vitu. Si kwamba umependa, bado unatamani, si ni kweli? Hata tu unatamani, na si kwamba ukikula ni dhambi, hata haina shida na wewe, lakini tu kwa sababu umefundishwa ukaambiwa usikula, sasa wewe umeacha. Hata watoto wetu tulikuwa tunawapeanga juice kila Jumapili, tukaacha. Tulimwambiwa juice imejaa chemical haitokana ile, tukaacha hiyo juice. Nunua juice, weka kwa nyumba, kula, weka kwa fridge hapo ikuwa baridi. Ukitoka kwa ibada weka hapo, tondoa pole pole. Siku ikifika siku ya Krismasi ile wanaitaka Krismasi ya 25, wewe unajua vizuri Yesu hakusaliwa hiyo siku, lakini kwa sababu imetengwa hapo, wewe si wewe umeitenga. Wewe ukitaka kusherekea uchinje kuku yako, nani anakuzuia? Lakini umeambiwa kwamba usisherekee mpaka sasa. Hata hiyo siku, imagine siku hiyo watu wanakula huko, unasikia tu vitu vinanukia vinanukia, unatamani, lakini unasema tuliambiwa ukipika unaanza kuungana na wao. Si ni sheria tu eh?
Tuliambiwa hata watoto tunazaa tusiwatafutie certificates.
Eh. Yeah.
So tutafute ama tuache hivyo hivyo.
Hebu nikuulize.
Itabidi tutafute.
Tuliambiwa Injili inasema hivi ati hao watoto wasisome, si ni kweli?
Eh.
Ati Yesu atasomesha watoto yupi? Musa aliambiwaje katika Deuteronomy ya kwamba waende wafundisha wana wa Israeli na wafundisha wana wao na wana wao wafundisha wana wao, si ni kweli? Sasa wewe unangojea Roho atashuka kuwafundisha. Roho Mtakatifu anaweza kufundisha kujua kuandika, akufundishe hii elimu ya kwamba ukifanya hesabu inatoka. Roho Mtakatifu ndiye atakufundisha mambo ya mwili. Na hapo unasikia inasema haya ni ya mwili.
Mimi sijawahi kubaliana na hiyo elimu, hata kama nilikuwa katikati yenu.
Hata mimi elimu naye nilikuwa nasema
Huyu, hebu sikia, acha tuseme hivi, acha tuseme kisasi chenye tuko hapa watu wakubwa, tumeacha watoto hawana elimu yoyote. Alafu sisi tumefanya nini? Tuondoke. Sawa? Tukishaondoka sharp, hao wamebaki. Nani atakuwa anafundisha mwingine?
Maandiko anasema watasikiaje pasipo na mtu kuwaeleza?
Sasa ikifika kwa kusoma maandiko hawajui. Hata kuambia mtu fungua mahali fulani hajui. Sasa wewe unamkarimisha tu vifu. Unajua kukarimu vipi kukarimu si kushika. Kukarimu tu ni poem. Inaitwa poem, inaitwaje?
Hata mtoto anafika hapo juu signboard imeandika tukitaka kwenda 56 unapita huko.
Eh? Hata hajui bana.
Yeye anaenda yake.
Yesu hana shida na elimu.
Ati Yesu atamuonyesha anafaa aende huko.
Yesu ati
Ah, jamani hii gani?
sasa hebu sikia ndugu anauliza vizuri. Sasa tusitafutie watoto ma certificate. Kumtafutia shida iko wapi? Hii ni kwa ajili ya manufaa ya huyu mtoto. Hawa watoto siku zijazo watalaumu sana wazazi. Hata kuambia mimi uliniacha tu, angalia vile nakaa, wengine wanatwanga Kisungu. Hebu sikia sasa, ati Yesu atafundisha wote Kisungu. Alafu sasa akienda mahali Kisungu inakongwa, anakaa kama anaangalia amepotea. Ala. Ati kwanza Biblia za Kisungu ndio zinaeleza vizuri kuliko za Kiswahili. Alafu naambiwa Kisungu ni ya shetani. Kwanza ni lugha ambayo ukiisoma kwa Biblia yake inaleta vizuri sana. Hao hawezi jua, sisi ndio tutawafundisha. Wewe ni siku gani umemfundisha huyu mtoto kuandika, hata huwezi mfundisha?
Kwanza anasikianga tu na wengine nje.
Alafu sasa for example amefika mahali wengine wanaongea Kizungu kanaangalia hivi.
Hata saa hii Esther anajua kusema thank you because amesikia wengine wakisema.
Yeah.
Wale wanaenda shule.
Yesu hana shida. Hata Danieli alisoma. Musa kule Misri, Musa alisoma. Usimuone Musa alisoma elimu ya Kimisri kule. Danieli alikuwa msomi. Danieli alisoma kweli huko. Alisoma. Kitu ambacho Danieli alikataa kujitia nacho ni kukubaliana na mifumo huko ya kuabudu. Lakini alifundishwa elimu ya huko Wakalidayo kule.
Hata wale wanatuhubiria walisoma na Yesu amewakubali na hiyo elimu.
Hata hebu sikia, wakati ambapo Yohana Mbatizaji, maskari walienda kwake wakamuuliza, na sisi tufanyeje? Akawaambia msichukue pesa nyingi, yani msitoe zaidi. Lakini hakuwaambia waache kazi. Nimesoma mtu mmoja kwa Biblia alikuwa wakili. Si kwa nini sikuandika mahali, anaitwa wakili fulani kwa Biblia. Alikuwa wakili na alikuwa ameokoka. Paulo sio alisema nani, mtu fulani akija sijui nani wakili sijui na fulani fulani, wasiache huyo mtu akakaa, yani at least wamshughulikie. Kuna wamama kwa Biblia walikuwa wanajiweza, wamebarikiwa vilivyo.
Lakini tumekaa tu, yani unauza TV, unabaki nyumba haina kitu, unasema naenda mbinguni, tuuse ng'ombe, tuuse mashamba, hata usilime, wewe kanga tu, unaenda mbinguni, wewe ni wa mbinguni. Kumbe tayari niko mbinguni. Na unaniambia nitaenda mbinguni. Lini nitaenda? Niko nimeshafika mbinguni. Maandiko yanasema tumeufikiria mlima ule Sayuni, Yerusalemu mpya wa mbinguni. Hebu soma pale. Hebu sikia tu hapa vile nitakuelezea. Soma Romans chapter 8 from 1.
Warumi 8 kuanzia 1. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
Siko wazi tu. Anasema hakuna hukumu yoyote ya adhabu kwa yeye aliye ndani ya Kristo. Hakuna. Hakuna kushtakiwa, hakuna chochote kitasimama kinyume chako, hakuna chochote kitakutenga na upendo wa Kristo.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
ule ulio katika Yesu Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi. Sheria ya dhambi na mauti ni ipi? Torati. Endelea.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Aya, sasa sikia hapo, maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kutuma mwanawe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi.
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu ya So torati imetimizwa ndani ya nani? Yes. Maandiko yamesema yale yasiyowezekana kwa torati, kwa sheria ya Musa, sasa kwa Roho, sasa kwa neema yawezekana. Maana kila ambacho sheria haingekuhesabia haki, kwa neema unahesabiwa haki. Niko na kitu nilichouliza. Kuna wakati nikasikia mhubiri akapita akasema hivi, elimu haikuwa inaanguka, lakini Yesu ametii neno la nabii. Nikakaa chini nikajiuliza, elimu haikuwa inaanguka? Oh, so nabii tu ndio amesababisha ianguke. So elimu si mbaya, lakini kwa sababu nabii ameifanya mbaya ikawa mbaya. Okay. Ukweli? Si mtu akikwambia hii kitu hakikuwa kinatoka hapa, lakini kimetoka hapo kwa sababu neno langu wametii neno langu. So nikajua kumbe elimu itself nature yake si mbaya, lakini wewe unaweza kuifanya mbaya na ukasimamia kuwa mbaya na ikaondoka. Paulo anasema mahali vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitajitia chini ya kitu chochote, sitajitia katika uweza wa kitu chochote. Elimu ya dunia ha? Ukweli ni huu, si kwamba elimu ya dunia inafundisha mambo ya dunia, ama sio hivyo? Haifundishi mambo ya Kristo. Elimu ya dunia tu inafundisha mambo ya kukaa humu duniani, na zaidi ya yote inaweza kitu chochote ambacho ni sheria kinachengea mtu kiburi. Ndio unaona inachengea watu viburi humu ndani, humu viburi humu ndani. So ukiingia humo ndani ukasama ndani ikakumesa, umepotea. Umepotea. Lakini nayo si wote waliopotea kwa sababu wamesoma, ama si wote. Kuna watu ni wasomi bwana, kuna wahubiri ni wasomi, wanahubiri injili mpaka unasikia kweli injili inahubiriwa na ni wasomi. Endo angalia mtu kama Pastor Chris. Pastor Chris ni msomi, anahubiri hekima yote, anahubiri neema mpaka unasikia kweli unataka kuruka hapo. Endo msikize Pastor Chris, endo msikize. Kuna mwingine anaitwa Apple nani huyo? Dr. Apple sijui hiyo China, ukiandika mahali uende Google kwa Google, uende utafute kwa YouTube. Wewe jamaa anahubiri neema, wacha vitu vya sheria. Anahubiri neema mpaka unaona Yesu ndiye ametawala hapa. Amekula neema kutoka miaka mingi kule akihubiri neema mpaka unashangaa. Wewe sasa hii mtu akienda akasharati unasema ni dhambi. Lakini kwa neema si dhambi. Oh, bado watu wa chakula neema. Hapa ndio ni mwanzo tu. Wewe ukiona tu mtu anakunywa pombe na ameokoka unasema huyu ni mwenye dhambi huyu. Nani akasema? Na hata washerati hao makahaba wamekuja kwa Yesu akampaka mafuta hajawahi wakugusa.
Yaani unamhukumu tu kwa sababu ya tendo lile amefanya hilo tendo. Hilo ni tendo ujue. Maandiko inasema ni matendo ya mwili, usherati, uzinzi, sijui nini, ni matendo ya mwili. Na ukitaka kuyashinda, jitie chini ya Roho Mtakatifu. Lakini hakusema haya matendo itawapeleka jehanamu. Kinachopeleka mtu jehanamu ni dhambi ya kutomwamini Kristo. Injili inahubiriwa, my friend. Hapo unakaa chini unakula ndani, unakaa chini unafanya kichwa hivi. Wewe mtu ako na akili nzuri huyu kweli. Lakini ukikaa chini ukafuatilia unakuta true kabisa. True kabisa. Neema ikufundishi uenda kutenda ubaya. Neema, maandiko ukisoma Tito inasema neema inatufundisha kukataa ubaya. Na ubaya kani ilisema? Ubaya ule mfano, acha niseme ndugu amehusika kwa kitu fulani. Baada ya kuhusika kwa kitu fulani ambacho si akileti picha nzuri, alafu wewe unatoka unaanza kuambia wengine, mnakaa nani amefanya hivi, nani amefanya hivi, nani amefanya hivi, nani. Sasa mnasema ubaya wake. Neema inakufundisha kukataa ubaya. Huo ni ubaya. So usimseme, funika, funika. Sikia, Yesu Kristo kahaba ameletwa, amefumaniwa akifanya ukahaba, eh? Si ni kweli yule mama msinzi yule. Si alifumaniwa, alikuwa msinzi, mama msinzi, eh?
Mm.
Yule aliyefumaniwa na watu wa Torati. Sasa akaletwa kwa Yesu. Wakamwambia tufanyeje, maana sheria yetu ya Musa inatuambiaje? Kongwe tu mawe tumalizane na yeye. Yesu akasemaje? Anayeona hana dhambi aanze. Jamaa vipuri, ukisikia hivyo vipuri vikaanguka, vipuri vya Torati vikaanguka, wakaondoka moja moja, wakitondoka wakienda. Sasa neema inakusaidia kukataa ubaya vipi?
Na by the way, sasa nimefikiria kitu. Walikuwa wanasema ati watu ukivaa earrings ni dhambi. Na Wanaisraeli walipokuwa wanatoka Egypt, si waliambiwa wawaitishe zile vitu zao walikuwa wanaweka kwa nini?
Yeah.
Kama ingekuwa
Waliwaambiwa waitishe hizo vitu kwa
dhambi wangeitisha.
na pia ukisoma soma Ezekiel chapter 16 kuanzia hapo kidogo kidogo utakuta mapambo aliyopambwa Israeli nani Yerusalemu, alipambwa mapambo ya ajabu mpaka vikuku masikioni, mpaka kwa mapua akatiwa vikuku, mikufu akawekwa, akapendeza kweli.
Mungu mwenyewe.
Mungu anasema ulipendeza kweli, lakini akaja uzuri huo akaufanya, akautumainia na ukamfanya kamea kiburi, akaanguka. Hakuna hukumu ya adhabu. Hebu soma Tito, soma Tito, Tito 3:3.
Tutafunga.
Tito 3:3. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili,
Hapo zamani tulikuwa hatuna akili kama hujaokoka. Anamaanisha kama bado hujaokoka, ulikuwa huna akili, eh?
tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa
Tumetanganywa huku tukitumikia tamaa.
na anasa za namna nyingi.
Na hata kuna uwezekano ulikuwa kanisani lakini bado hujaokoka, maana bado ulikuwa umefundishwa tu sheria na unajua tu ni sheria, eh?
Ati unaambiwa ati Yesu atakuuliza kanyama kalienda wapi?
Ati nyama na hujaiona nyama ikianguka.
Bwana. Alafu hebu sikia cha kutengeneza kabisa, maandiko inasema damu na mwili havitaurithi.
Havitaurithi ufalme wa mbinguni.
Ufalme.
So huu urithi. So ukienda mbele za Yesu hakuna matoatoa humu ndani.
Tubu tubu, Yesu atakuuliza
Hakuna. Huu utabaki dunia, huku huu unabaki unapalishwa mwili wa rohoni.
Sasa tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini
Na palipo torati si unajua kuna kuchukiana ama hujui? Leo Sister Rose amekuja mpaka hata nimemshangaa. Kwani huyo mtu amekaa kwa injili miaka yote baada anakuja kanisani afai kitambaa? Chuki tayari imeshaingia. Lakini kama upendo unatawala, sina shida.
Kwanza wache hata hivyo ati maybe kama wewe huwa unahudumu nasikia na venye anasimama pale anahubiria watu.
Na yule anasimamanga hapa akihubiria watu. Mwa ajabu sana.
Na
Sheria,
anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa.
wema wake, na upendo, Sasa tuliokolewa kutokana na upendo na wema wa Kristo.
Si kwamba tulikuwa tunafaa. Alitupenda hivyo hivyo jinsi tulivyokuwa na matendo yetu hivyo hivyo tu.
Ukiwa kwa nyumba unavaa nguo ndogo, ukitaka kuenda kwa barabara unajua utakutana na mtu wa church.
Alafu sasa huo si unafiki huo?
Alafu
Unafanya kwa sababu tu ya kanisa.
kanisa.
Alafu ndio nikakwambia, for example, kusikiza gospel hawa jamaa, for example, kuna mtu anaitwa Anointing Esau. Anointing Esau anaimba nyimbo nzuri sana. Kuna wimbo moja nitajaribu kuleta uisikiza hapa siku moja, ama uende Mama Tekila akupee uende uandike hilo china kama unaweza download usikie. Anaimba kuhusiana na wamama, eh? Kuhusiana na wamama. Ameimba nyimbo nzuri kuhusu wamama. Mama, ukisikia wimbo unasikia tu umebarikiwa kweli. Unasikia huyu ndugu amenipenda tu vizuri. Sasa huyu ndio Mungu anapenda watu sasa. Maana maandiko yanasema ukipenda ndio kumpenda Mungu. Ukichukia umpendi hata Mungu hujai mjua. Ameimba wamama, ameimba wamama mpaka jamaa anaimba kweli. Anaimba.
Nasema hata ukuwe hata rais, mama ndio ni kazi ya mama.
Mama ndio bana.
Hata ukuwe bondia, hiyo ni kazi yako.
Umetokea humu kwa mama. Hizo ndio nyimbo.
Mama aheshimiwe.
Yaani nafaa niende nitungie mke wangu wimbo. Huo wimbo tukiweka tukija. Yaani umeshawahi hata ukaleta ndombi ukaimbishia hapa ndombi. Yesu hana shida na manyimbo ya ndombi. Kila Yesu si unamwadhimisha nani? Kristo.
Yeah.
Lakini yani tumekaa mpaka ati kwangu tu ni gospel, alafu gospel zenye zinaimbwa ni za dhambi dhambi tu. Mimi ni mwenye dhambi, sisi hatufai, tunaenda mbinguni, tuko safarini, sijui tuenda mbinguni, sijui nini, nitakapokufa, oh siku yangu ya kukufa, yani mauti mauti tu.
Kama kuna siku tulikuwa tunaongea kwa ajili ya wanarika tukisema youth wengi sana sana waendi makanisani kwa sababu youth anaona ukiokoka haswa sana katika hii dunia ya imani, youth anaanza kujiuliza sasa nitakaa aje?
Ndakaa.
Mara siwezi kusonga nywele, mara siwezi kuwa mrembo, mara siwezi. Sasa mtu anaona badala ya kushikana kwa hii imani, acha nikae nje. Na ni hivyo watu wanapotea.
Nasema lakini wema wake Mungu wetu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo
Anasema tuliokolewa si kwa sababu ya matendo ya haki.
ya haki
Matendo ya haki ati ninaacha hii, unataka kujipendekeza ati ndio uokolewe, si hiyo.
tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Kristo Yesu Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele, na ndivyo tumaini letu.
Kwa rehema tu, kwa kuosha, Malizia tu hapo, malizia tu hapo. So Mwisraeli ndiye alipewa sheria, sio sisi. Sisi tunaposhika sheria tunakuwa yani ni kama kuchanganyikiwa. Yaani mtu kapewa hii sheria ya kwake, wewe ukaenda kachukua hiyo ukaanza kujifanya ni ya kwako. Sheria ikuwa yetu. Maana sheria msivae mavazi yapasao wanaume ilikuwa ya Torati huko, ya sheria ya Musa, ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli, haikuwa yetu. Mtu anayeitwa mtaifa yeye hajawahi pewa kitu kinaitwa sheria. So mtaifa haijalishi vile angefaa, yeye angefaa vyovyote vilivyo, hana shida. Kwake kile kimekuja kwake ni ya kwamba imani peke yake, amwamini Kristo ahesabiwe haki. Lakini tumeshika sheria ya wenyewe. Soma vizuri, sheria si ya mataifa. Sheria ni ya ilikuwa ya wana wa Israeli, taifa na ya Wayahudi. Yaani Wayahudi. We, utafunguka tu. Hebu soma Wagalatia tumalize malize. Wagalatia 2:26 inasemaje?
Wagalatia 2:26. 26.
Wagalatia 2:26. Haifiki hapo. Imeandika aje? Imefika, hebu soma mwisho wake.
21. Siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Na hapo nyuma yake kidogo. Hebu soma Wagalatia 5:26.
Galatia 5 26. Tusijisifu bure tukichokozana
Ehe. Tusijisifu bure tukichokosana na kuhusutiana.
na kuhusudiana.
Haya, shikanisha na Second Timothy chapter 2 14 to 16.
Second Timothy 2
2 14 to 16.
nasema uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano
Na umesikia huku Paulo amezungumza kwa Wagalatia, anawaambia mambo ya kuchokosana. Huku tena anawaambia msiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida,
ya maneno ambayo hayana faida, bali huharibu miziki yao.
eh. Ehe.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana
Maneno yasiyo na maana, torati, sheria, mafunzo ya sheria.
ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Kwani watu wanapokatazwa ndio wanaacha? Okay, ukatazwa kitu unaacha.
Hapana.
Unaachanga tu mbele ya kanisa, lakini ukirudi kwa nyumba kisirisiri ama ukienda ushago unafanya tu kama kawaida. Mpaka imekuletea uoga, hata ukitembea utembei freedom, unatembea ukisema pastor anaweza tokea tu wakati wote. So unatembea mafichoni mafichoni tu.
Enda kwa barabara usiku.
Eh? Mama asifai miniskirt na kwa pafu unaokanga. Wewe ukiwa kwa pafu kuangi uchi, Roho Mtakatifu kwa nini aondoki ukiwa kwa pafu? Kama ni uchi tu hataki uchi, kwa nini si ataondoka? So ukiwa kwa pafu anaondoka asione uchi wako. Ukishafaa anarudi. Sasa basi ni kwa ajili yetu. Usifanye kutuumiza. Haleluya. Sisi tu, ama sio jamani? Ni kwa ajili yetu sisi. Usifanye mpaka nikaanza kukuwasa mbaya. Wewe faa angalau nguo ambayo unaona ina hekima kwetu sisi. Ndio sababu wale ambao ni wa dunia, yeye akifuata ikifika huko anafaa kwa ajili ya kupendeza nani? Si ana attract watu fulani.
Mm.
Lakini wewe sasa hufai ku attract mtu. Wewe faa nguo ambayo unajua mimi angalau mimi ni mtu ambaye na Kristo, nahitaji kuvaa kama nifae kihekima hekima at least. Kihekima hekima. Ni kama mfano umevaa nguo inafika hapa. Alafu umekalia kiti cha mbele. Alafu simu yako imeanguka. Na waje niseme ulikuwa umesimama mbele, simu yako imeanguka na wewe ndio uko mbele. Na kuna kiti hapo, watu walikuwa wamesimama. Sasa unashindwa nitainamaje? Tunapiga hesabu zako. Nitakukula akili, nitainamaje? So hiyo mtu ambaye hajui Yesu achaokoka, yeye atainama tu. Lakini wewe unapiga, yani at least unapiga hesabu, lakini vitu zingine kujaibisha hivi. Hata nitainama hivi wewe ileti picha vile. Unaona kuna wanaume wa wenyewe hapa, najikosesha heshima na pia nakosesha mume wangu heshima. Huu ni uchi wa mume wangu. Lakini si kwa ajili ya Yesu. Yesu hana shida na hiyo. Unajua tumechukua mitazamo yetu vile tunavyoangalia watu tukafix ndani ya Mungu, tukasema Mungu anaona hivyo watu. Wakati yeye hana shida na hiyo. Na kama injili ingekuwa hivyo watu wangeokoka wengi. Maana ukishamwamini Yesu Kristo uondoki kabisa. Safina, watu walipoingia ndani ya safina ikafungwa. Sasa nataka kuniambia siku zote Nuhu alikaa siku ngapi kwa safina? Hapo ni kisungumkuti, hatusomi. Enda utafute.
40 usiku, 40 mchana.
Eh?
40 usiku, 40 mchana.
So siku 40. Manake.
Yaani kulingana venye wamekuwa sijui walipima haya lakini.
Eh. Wacha tuseme kane 40 40 usiku na mchana, wacha tuseme tu ni 40. Ni kweli. Yaani kutoka leo mpaka kesho jioni, kutoka leo mpaka kesho jioni. Tuseme tu ni 40. Hizo 40 days wako kwa safina hawatoki. Ujue haujaelezewa kila ambacho hao jamaa walikosea humo ndani. Kama Nuhu alikosana na mke wake wakapikana humo makofi, wanakaa tu humo, hakuna kuchomoka humo ndani. Ndugu wanapishana upubu mangumi wa humo hamtoki, maana mwenye amefunga amefunga. Kwa Yesu ni hivyo, hata mkulane hapa Yesu hana shida. Sasa maandiko, mimi nilikuwa nafikiria hivi, mtu akitoka kanisani akakutukana ati sasa amekosea Yesu. Niliposoma vizuri nikakuta hajakosea Yesu, ni nyinyi wenyewe tu. Yesu hana shida ni hiyo. Ndio sababu Paulo amekosana na watu wengi ambao alikuwa anahubiri na wao. Kuna wale mpaka alikuwa anawataja majina.
Mtu fulani amepatilika, amerudi kwa dunia. Lakini hakuna siku ulisikia akisema kwamba huyu mtu na Yesu Kristo sasa Yesu amemwacha. Hapana. Alikuwa anasema yani ni hao kwa wenyewe tu. Wanaambiwa ati mkikosana na bibi yako kwa nyumba Yesu hawezi sikiliza maombi yako nani? Na alisikiliza wenye dhambi. Sasa wewe ukiambiwa Yesu asikilizangi wenye dhambi, wewe kwa nini alikusikiliza wewe ulipokuwa mwenye dhambi? Wala alikuwa anakaa na wao hapo anawasikiliza. Makaa hapa mwingine anamwagia mafuta hapo, kwa nini hakulimsikiliza? Mtu anaenda kusoma tu maandiko anasema Yesu asikilizangi wenye dhambi. Sasa na watamchuaje Yesu kama hawasikilizi? Lakini karakta ya Mungu wetu katika ulimwengu wa roho, Yesu akaja kutimiza, akawasikiliza wenye dhambi, akakaa na wao, anaambia Zakayo, shuka toka juu. Leo nakula kwako leo. Zakayo akashuka, wokovu kaingia kwa Zakayo. Na wakati ambapo Zakayo alileta vyakula, kunawezekana hata waini ilikuwa kwa meza, maana enzi zile waini ilikuwa inakosekana. So iletwe vyakula kila aina kwa meza. Yesu hakuwa na shida. Kama Yesu, mtu anakuambia tusiende makumbusho, usiende mazishi yenye nimepepa pombe, sijui usiende kilabu. Yesu alienda kwa harusi yenye ilikuwa watu wanakunywa divai.
Kama andiko inasema alikuwa mnywaji wa divai.
Yeah, alienda. Ati usiende makumbusho. My friend, naenda tu makumbusho alafu nakula tena na shiba. Shida iko wapi? Hizi zilikuwa sheria za wana wa Israeli. Mtaifa hajafungiwa. Ukimsikiza mtaifa, mtu ameokoka na anasikia wimbo wa Bob Marley. Kwanza hebu sikiza wimbo za Bob Marley. Enda usikize. Sinafundisha sana kitu kinaitwa upendo. Bob Marley unayemsikia huyu. Alafu anachukia huyu alikuwa tu wa kidunia. Bob Marley kama hakumuona Yesu ni kwa sababu ya kutoamini Yesu Kristo. Maana si kwa matendo hayo mazuri utamuona Yesu. Lakini Bob Marley amehubiri mambo ya upendo. Nyimbo zake za Bob Marley zilikuwa zinaleta watu pamoja. Na naambia usisikilize, hizi za mashetani tu. Shetani kaimba wimbo. Kwa sababu tuliambiwa kaimba mbinguni, kafukuzwa huko mbinguni. Kaimba wapi mbinguni? Hata hajawahi kuwa mbinguni mwenyewe, ati wanasema alikuwa. Kuna mtu ana swali? So sheria haiwezi zuia tamaa za mwili. Sheria haiwezi zuia tamaa za mwili. Ni maagizo tu ya wanadamu. Maagizo tu. Ni maagizo na ni elimu ambayo ni ya wanadamu. Haisaidii kitu chochote. Mapokeo kabisa ya wanadamu na mafundisho ya wanadamu ambayo ni ya ulimwengu huu, si kwa jinsi ya Kristo. Kuna mtu ana swali? Tuache sheria. Sheria tu ni sheria. Unajua sheria hata unaweza tu koroka tu akili. Alafu unasema kwa pulpit ni kutakatifu sana, hatufai kuingia na viatu. Tayari ni sheria. Umeshaingisha tu sheria. Sasa inabidi hawa jamaa wahubiri wenye wako hapo, yani mtu inabidi tu yani anatoa tu viatu, anakanyaka tu yani kwa sababu tu ametekwa. Unajua sheria inateka, ni utumwa. Alafu sasa inabidi tu atoe akae hapo tu. Lakini hapendi. Hapendi, ni sheria umemtungia, si kwa kupenda kwake. Neema inatupa uhuru. Uhuru tulio nao, maandiko yanasema palipo Roho Mtakatifu hapo ndipo penye uhuru. Uhuru kani? Ndani ya neema kuna uhuru wa kufanya chochote na uko free na usihukumiwe chochote. Watakao kuhukumu wanaitwa wanadamu na sheria zao, lakini Yesu hana shida. Angalia vile tumepambana na serikali kila kunapokuja. Hatimaye injili yenyewe ikasimika. Kwa njia nyingine ikaanguka. Ni mbaya, nyinyi mnachukulia mchezo my friend. Mimi nawalilia sana na kuwahurumia watu waliokula hii injili. Mpaka sasa hivi wanaongea tu kama watu wa dunia kabisa. Hata ukiona anapost kitu na ati bado mtu anasema ati nini ati matajiri hawataurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu kasoma tu hapo na kafundishwa. Hapo hailai kusema haiwezekani, ilisema ni vigumu. Inahurumika sana. Watu wameenda wameacha injili. Hebu si kama nitapata hapa nikusomee mahali pamoja. Kuna mahali nasema kwa Revelation ya kwamba injili ni ya milele. Na wewe uliambiwa injili imefika mwisho.
Watu wakaweka machembe jikoni. Sasa dada mzuri kama huyu ndio ameingia tu kwa huduma sasa. Akaacha kusaliwa chini ya mhubiri fulani. Mhubiri amefika mahali anasema injili imefika mwisho. Dada tu ndio sasa ameitwa anza kuchapa injili. Hata yeye sasa inabidi akubaliana afike hapo. Si sawa my friend bana. Watu tu wachanga ambao walikuwa hubiri injili waliacha injili. Wanasemea huko ati tunangojea rapture, ati sisi nangojea kuna mtihani. Yesu hapatianangi mitihani kwa watu. Soma maandiko tu vizuri. Yesu hana mitihani ati anakutest. Anakutest nini? Anajua ni mwanawe. Sasa wewe umeshapokelewa ndani ya Yesu, anakupa test za nini? Hebu soma Ufunuo wa Yohana 16:6. Kwani wewe una mtoto wako tena unampeanga test ndio mnunulie nguo?
Ufunuo Yohana 16:6. Nasema kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili.
Umesoma?
16:6.
14:6. Nimesema 14:6. Revelation chapter 14:6. Sikia vizuri.
Nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, Mwenye injili, mwenye injili.
mwenye injili ya milele. Ya milele. Ya milele.
So injili ni ya milele, haina kikomo na haina mwisho. Ati unaambiwa mlango uko karibu kufunga. My friend, mlango upi? Na Yesu anasema mimi ndimi njia. Ha?
Na uzima.
Na ukisoma John chapter 10:10 anasema yeye ndiye mlango.
Lango.
So upi uko unataka kufunga? Kristo amemaliza kuokoa. Watu wamehubiriwa sheria alafu niambia sasa wataokolewa. Mpaka neema iingie sasa watu waone uhuru ndani ya Kristo, ndio wote wameseka ndani ya Yesu Kristo. Yesu hakututuma tuambie watu mwisho wa dunia. Yesu alisema tuhubiri injili. Lakini sisi tumeenda kuambia watu ati mwisho wa dunia umefika, mwisho wa dunia. Ukiona korona inakuja unaunganisha mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ilikuwa kwa taifa la Israeli. Na mwisho huo ilikuwa ni mwisho wa Torati kwa taifa la Israeli. Ili sasa Israeli na mataifa wote wawe tu kitu kimoja. Haikuwa mwisho wa dunia mzima. Akisema mwisho wa dunia ilikuwa kwa ajili ya taifa la Israeli peke yake. Na ni kwa sababu ya Torati. Lakini leo mtu akisoma anasema ulimwengu mzima. Huu uishi sasa hivi. Yaani watu wametishwa. Hey. Siku ya kuhesabu watu, watu wakakimbia mbio. My friend, hebu niambie, injili inakutetemesha, injili inakupa uoga, hofu, mpaka unaacha nyumba yako. Au unatafuta hata tu mahali uenda kukaa tu mpaka siku siishe. Ati hiyo ndio injili ya Yesu, kusema tu kweli. Mtu akasema hapa hapa tu ya kwamba mtu mwoga anakimbianga na akimbisi. Tulisikianga ama sio hivyo jameni? Kwa sababu tumetishiwa tu sihesabiwa, yaani kuhesabiwa tu. Siwezi fanya hiyo mistake tena. Mimi ni mwana wa ufalme, nimetawala na Kristo. Siwezi ogopa tena kwa jinsi ya namna hiyo. Ni vibaya sana. Hebu niambie wale ambao hawakukimbia, kuna wengine hawakukimbia na hilo hata hawakuhesabiwa.
Sasa ningeumwa na nyoka usiku kwa msitu.
Hatugeumwa na nyoka usiku. Mtu akikuuliza unatafuta nini, unamwambia ni kuhesabiwa ni dhambi. Yaani tu kuhesabiwa ni dhambi tu. Wewe kuhesabiwa tu ni dhambi. Wewe kuhesabiwa tu. Ai ai ai. Hebu sikia, hebu nataka unielewe. Maandiko yanasema wewe si wa dunia hii. Haleluya. So maana yake akija kushika mwili hajakushika wewe. Haleluya. Wewe ni mtu mwingine tofauti. Paulo anasema si mimi ninayeishi, Kristo ndiye anayeishi. Wakija kunishika wanashika tu Kristo. Si mimi. Sasa nisiwe na wasiwasi yote. Kitu ambacho moyo wangu umeniambia nisifanye mimi niache tu, nisianze kushurutisha wengine. Ndio sababu hii injili ilianguka. Ilianguka. Ndio sababu mtu akasema kwa maandiko Matendo ya Mitume, wakati mitume walikuwa wanahubiri, akasema kwamba kila wanachosema kama hakitokani na Mungu kitaanguka, na kama kinatokana na Mungu kitasimama. Injili ya wanafunzi haijasimama mpaka leo.
Simama.
Zimesimama. Na yetu ya elimu iko wapi? So nataka kuniambia wale walisikia pia kwamba wasisome ndio wataenda mbinguni, na mataifa mengine ambao hawakusikia.
Hataenda jehanamu. My friend, my friend.
Wanasema wale ambao inawakusikia hata wakati Nuhu alikuwa anajenga safina, si wote waliambiwa waje wamsaidie kujenga.
Ati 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 ati. Sasa si tuko tu duniani. Wewe nataka sona macho, wacha tuangalia na macho kama haya yatatendeka. Maana hiyo injili ilikuwa inapeana maximum ya kwamba hatutafika 2030.
Tena kuna ndoto ilisema dunia itaisha sijui 2026.
2026. Kwa mwingine akaacha na hiyo. So ilikuwa range ya kuanzia nao mpaka 2026. Maana ilisemekana hata hiyo Vision 2030 haitatimia, si ni kweli? So nataka tuone kama tutafika 2030. Basi. Sijui kama utakuwa bado na maswali hapo. Ukishaona tumefika 2026, dunia itaisha. Wewe anza tu kujijasia. Injili si maandiko inasema malaika mwingine katokea na injili ya milele. Injili ni ya milele, milele inahubiriwa. Hata kama wewe umezeeka vipi, nahubiri tu uko kitandani na nimekaa hapo. Hata hospitali utahubiri tu, maana madaktari wakija humo humo ndio nahubiri injili. Sasa unaambia ukimeza Panadol imekunajisi mpaka unaogopa kumeza Panadol. Mimi na ujasiri wa kutomeza dawa. Kwa sababu gani? Mimi nimeamini hivyo. Lakini sikushurutisha wewe uliye na imani, wewe bado ni mdhaifu katika imani. Sifai kukushurutisha. Sasa nakushurutisha mpaka yani unaumwa tu unasema kwamba somesa dawa. Ai, ndaenda kwa shetani, ndaenda jehanamu.
Yesu.
Kumbe hata kumeza Panadol, Panadol itamnajisi aje Yesu ndani mwako. Tu kusema ukweli. Chakula Panadol si mwili. Si Yesu alisema kimwingiacho mtu akimnajisi. So Panadol ukimeza inashughulikia mwili, haishughulikii roho. Unaambiwa usitumie family planning. Usae tu. Wewe umeomba Yesu asilete watoto na wanakuja tu. Sasa utahubiri lini? Tunalilia huku, tumejaa huku, watoto wamejaa, utaenda kuhubiri waje?
Hawezi.
Hebu sikia, nataka hebu sasa hapo tu conclude. Hii sheria ndio inasababisha huyu mtu ajue kitu fulani ni dhambi, sawa? Ikishaondoka huyu mtu akatumia family planning, anajua ni dhambi. Sasa nani atamhesabia dhambi hapo? Maana Yesu hahesabii watu kwa sheria dhambi. Hata hiyo sheria, maandiko yanasema mwana, ukisoma John chapter 3:16 anasema mwana wa Adamu ahukumu, yaani Yesu ahukumu. Anayehukumu ni Musa na Torati. Torati ndio inahukumu watu. Yesu hakuja kuhukumu. Na thibitisho liko. Yesu wale ambao wamekuja mbele zake wakiwa hawafai nini na nini hakuwahukumu. Yule mama aliyefumaniwa kwa uzinzi hakuhukumiwa. Yesu alimwambia sasa mimi ni nani niku? Kwanza aliuliza waliokuwa wanakushtaki wako wapi? Wametoweka. Akasema hata mimi sikushtaki. Hakuja kushtaki watu. Sasa unasaa tu watoto, yani unasaa tu ufanye nini yani? Yaani uko ndani ya neema lakini yani unaumia. Sema lakini sasa nitafanyaje? Niliambiwa kutumia family planning ni dhambi. Ni nini nilikwambia ni dhambi? Kama si sheria. Maana sheria ndio inakufundisha makosa, kutambua. Si Paulo maana tumeanzia Warumi ilisemaje? Sikujua hiki singejua kufanya nini? Usisini, singejua kama sheria ingeniambia.
Mm.
Iliponiambia tu ni makosa.
Ndio hivyo.
Hasira ikainuka. Ikainuka. Basi kuna vitu havihusiani na imani ya Kristo, imani yetu na Kristo. Ni maisha ya wanadamu, mpangilio wenu bila kama wewe kasi ya Yesu tu alitoka tu mbinguni wewe upate uzima. Yaani uwe tu mwenye haki. Na huo uzima unao, hauondoki. Unao milele. Maandiko ndio inakukonfirmia wewe ni wa milele. Hata ukisoma 1 Corinthians chapter 6 wakati Paulo anawaambia mambo ya usuta, sijui uasherati nini na nini, kanisa lilikuwa na usherati. Mtu kanisani alikuwa anachukua mpaka mama yake. Mtu anachukua mama yake. Lakini Paulo hakuwaambia wataenda jehanamu. Paulo aliwakumbusha tu akawaambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo, maanake watu ambao hawajaokoka wale hawataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini nyinyi mlioshwa, mlitakaswa, mlishasamehewa, ni wenye haki. Sio kuna vitu vingine tu mwenyewe ukiangalia unaona havileti picha, unaacha tu mwenyewe. Hata pasipo kuambiwa. Wewe utaendaje kulala na bibi ya mama yako?
Nini bibi ya baba yako? Kijana unaenda kulala na mama yako, bibi ya baba yako. Hata wewe mwenyewe ukikaa tu unaona haingii. Haya, hata ungojee Yesu akuja kukuambia. Haya ni manyonge ya mwilini. Sasa hilo kanisa lilikuwa la ajabu ajabu. Wacha hii bwana, kanisa lilikuwa la ajabu, lilikuwa ni vituko. Lakini Paulo hakutenga sheria. Aliwaambia watu wafanyao, watu hao hao wa duniani, wa mtaa wachaokoka hao hawataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini ninyi ni tofauti. Nyinyi mlioshwa, mlitakaswa. Nyinyi ni wasafi. Ah. Yaani hebu niambie, umetoka kufanya usherati alafu unaambiwa wewe ni msafi. Paulo anasema kweli nimefika, bali injili hiyo. Hiyo ndio inaitwa neema, maana huokolewi kwa sababu ya matendo. Yesu alikupenda ulipokuwa na matendo maovu. So hakuna tendo lolote utalifanya nzuri ili umpendeze yeye. Alikupenda ukiwa hivyo hivyo tu. Sasa mwachie kazi. Wacha kusumbukana na kuacha vitu. Wewe mpe, wacha Yesu mwenyewe afanye kazi, maana yeye ndio mwanzilishi wa wokovu, atakamilisha wokovu wako katika neema hii. Ama tuseme tu kweli, wenye tuko hapa, wale ambao wanasaa watoto hapa, unasaa kwa kupenda, tatu unasaa kwa kupenda,
Mapenzi ya Yesu. Kama ningekuwa napenda singekuwa na pesa.
hapendi wote tu wenye wako hapa ambao bado wamefatanisha watoto, si kupenda kwao, wanafanya tu kwa sababu wameambiwa. Nasikia kuna mtu tu akaota ndoto, maana hakuna kwa maandiko. Maandiko, sheria ndio ilikuambia ukikata shingo la mtu umemuua. Na yeye ndio, hebu sikiza maandiko yanapozungumzia torati kuua, Yesu alipokuwa anazungumzia kuhusu mambo ya kuua, ya kwamba yani mliambiwa msifanye hivi na mimi nafanya hivi. Mfano Yesu hakuwa anamaanisha ama anaposema mwivi aji ila kuua, kuharibu sijui na nini, hakuwa anamaanisha kuua shingo. Kuua kwa Yesu alikuwa anamaanisha mtu anakuletea mafundisho ya sheria ya torati, alafu ndio inakuua spiritually. Si hii, si hii. Yeye alikuwa anazungumzia kuua kwa mafundisho. Mafundisho, maandiko yanasema chachu kidogo. Ndio sababu akaambiwa waepukane na mafundisho ya Mafarisayo. Si alisema hivyo? Epukaneni na mafundisho ya Mafarisayo, yatawaua, yatawaangamiza spiritually. Lakini Yesu hakuwa na shida. Maana for example, utafundishwa sheria lakini Yesu amekaa humu ndani. Shida ni kwamba hautaelewa uhuru wako. Utaishi mtu ovyo duniani, masikini, mtu ujifu. Yaani una kila siku asifai, sistahili. Yaani hata hujui wewe ni nani. Badala ya kujua mimi ni mfalme, mfalme. Ah. Yaani badala kuwa wewe unakula tu huru ndani ya Yesu, ukirukaruka ukisema mimi ni mwana wa mfalme, oh nimesaliwa na mfalme mwenye haki. Oh, yaani mimi ni suba kabisa, sina dhambi, maana dhambi yangu Yesu kachukua msalabani yote. Sasa niko huru mbele za Kristo. Sasa unatembeanga tu mnyonge mnyonge, oh Yesu, leo nimeangalia mtu akiwa uchi, Yesu samee, Yesu samee, Yesu samee, nisiende jehanamu, jehanamu hiyo. Uhuru uko ndani ya Yesu Kristo. Tusimame. Tuna uhuru ndani ya Yesu. Lakini si uhuru wa kutenda maovu.